Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi allazi allama alquran. Alhamdulillahi allazi allama bilqalam, allama alinsana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Karibuni mkaribie katika channel yetu Al Habiby Yahya Online TV. Na leo nilipenda nitoe mada isemayo msaada wa rohani katika chaguzi. Msaada wa rohani katika chaguzi. Alhamdulillah thumma alhamdulillah ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ndugu zanguni, tunaposema mtu ana rohani, tuliwahi kufafanua tukasema rohani ni kwa ajili ya kumsaidia katika majambo yake mbalimbali katika maisha. Majambo hayo ni miongoni mwa kila nyendo katika maisha, lakini kitu kinachoitwa chaguzi, kuchagua kumebeba nusu nzima ya maisha ama robo tatu nzima ya maisha. Kuna kuchagua, na kama utafeli kwenye chaguzi, basi naweza nikasema umefeli maisha, kwa sababu kwenye kuoa kuna kuchagua, kwenye kuolewa kuna kuchagua, kwenye kununua mavazi kuna kuchagua, kwenye kununua usafiri kuna kuchagua, kwenye maisha kuishi wapi kuna chaguzi, ufanye kazi ipi kuna chaguzi, ukipata pesa uiweke wapi kuna chaguzi, ufanyie nini, ununue nini katika majukumu yako, uanze kununua nini, kuna chaguzi. Kwa hiyo ukifeli kwenye chaguzi, hakika umefeli maisha. Sasa hawa ahlu ruhani, watu wa kiruhani wapata msaada gani kutoka kwa hao walezi wao, inshallah, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea? Wanapata msaada gani kwa hao ruhani katika chaguzi zao? Alhamdulillah. Shikamana na mimi Alqab uweze kupata majibu yako. Alhamdulillah. Ndugu zangu, tunakuja katika sampuli ya kwanza, sampuli ya kuoa. Je, ama kuolewa. Hawa walimu wako wanakupa mchango gani au wanakusaidia nini katika upande huo? Huo upande ndugu zanguni ni upande ambao umekaliwa na walimu kwa asilimia 100, 100% umekaliwa na walimu. Hivyo basi usitarajie kama utakuja kumuoa huyo hali ya kuwa hafai, hapo mbeleni atakuja kukusumbua, usitarajie. Na kama utamuoa basi usitarajie kama mtakuja kudumu au kama atakuoa, kwa sababu cha kwanza kabisa aharuhania umpatia mtu kitu ambacho kwanza moyo wake unakipenda. Yawezekana kuna mabinti ushakusoma nao nyuma shuleni ama vijana uliwapenda kutoka moyoni na ukawatia tiki kwamba hawa wananifaa. Wallahi nakuwa pia hata kama mmepotezana miaka 2000, hujui utampateje, utakuja kumpata siku ambayo hata utarajii katika maisha yako. Ulishamfuta ukisema mimi haikuwa riziki, haikuwa riziki. Maadamu moyo wako ulipenda na kweli anakufaa, utakuja kumpata tu sehemu yoyote. Tena siku ambayo wewe umesahau wala utarajii, utasema mimi ngoja nijaribu, nimemuona. Basi kule kujaribu kule ndio inakuwa kweli, unajaribu kabisa, mtu anakubali na kadhalika, ndoa ina tena kwa urahisi. Tena kipindi ambacho unakuja kumpata hata riziki unayo, kipindi ambacho unakuja kumpata hata muda unao, kipindi ambacho unataka kuja kumfuata hata kauli unayo, kuliko kipindi unachomtaka wewe huna kitu, huna chochote. Kwa hiyo niseme mlango huu umekaliwa sana. Ndio maana watu wengi aharuhani wamekuwa wakihangaikia katika swala zima la mahusiano, likiwahangaisha. Akimpata huyu mara kazingua, akimpata huyu yeye mwenyewe anazingua. Huyo aharuhania mwenyewe anaona kama mimi naonaje, anaacha. Sio chaguzi. Na walimu wako wanataka makusudi upitie kwenye mahusiano ujifunze tu. Katika chaguzi ya pili ni katika manunuzi ya vitu. Alhamdulillah, mimi hii imekuwa shahid. Imekuwa shahid. Mimi naweza kutoa ushahidi mwingi. Mimi zaidi ya mara 50 nimekuwa nikienda dukani binafsi yangu. Siku moja nimetoka kwenda kununua feni. Nikakuta kuna feni la 60,000 na kuna feni la 30,000. Nikasema nataka nichukue feni la 60,000. Akaja mtu, subhanallah, akasema hapana, chukua feni la 60,000 hili utadumu nalo. Akasema chukua feni la 30,000 Ile 30,000 sio nzuri kwako. Nikasema sasa hili sio zuri, wakati hili ndo la bei nzuri, afu hili ndo kubwa laonekana zuri. Basi nikamsikiliza, nikachukua 30,000. Kufika njiani kila mtu analisifia, anasema oh, wallahi yale mengine mabaya bwana. Ah, umejuaje? Si hivyo tu, imekuwa mara nyingine mimi nakwenda kununua nguo, yaani nafika nguo sehemu ya kununua nguo, miaka ya nyuma naenda Mtumbani kununua nguo, nafika pale sijui hata nichague nguo ipi, watu wanachagua wengi, zaidi ya watu 50 60 wanachagua, lakini anakuja mtu tena yule yule wa siku zote, kabadilisha nguo tu, anakuchagulia nguo hii na hii na hii, afu anakupatia. Yaani kama ananunua, anasema nunua hizi, chukua hizi nguo, nunua, zitakufaa. Aliyakuwa zile nguo utakapozishika tu, kila mtu anaanza kuziangalia zile nguo, anatamani kama uziache ili azichukue yeye, wakati alikuwa anaziangalia kila siku. Na wewe hata ukiziangalia ndio zinakupendeza kupita na ambazo utazichagua wewe, kupita hata ambazo utazichagua wewe, mpaka unasema ama mbona mama ajabu, subhanallah. Haya ambayo ni kwa utajikuta wallahi waenda sehemu kufanya manunuzi, lakini ukafika pale ukampata mshauri akwambia mchukue hichi, na wale wenye bahati zaidi au wale wakubwa wanachaguliwa, wanachaguliwa, wallahi wanachaguliwa. Nimekwenda siku moja kununua kanzu, mpaka mtu yule jamaa yangu akashangaa. Nachukua kofia nitaka nilipia, nakuja mtu anasema ah, inakufaa kofia hii bwana, hii achana nayo, ongeza 5,000 uchukue kofia hii, hii nzuri kwako itakufaa. Na kweli unakuta nzuri, subhanallah. Kwa hiyo hizi yani unakuwa unafanyiwa chaguzi ambazo hata wewe mwenyewe hujui, unakuwa kama ni unalelewa. Lakini yote haya ni ucha Mungu, ikhwana, ucha Mungu. Utakapokuwa mcha Mungu, mambo haya ni madogo kwako na wala hayatokustajabisha, ni mambo madogo. Siku nimetoka na jopo langu tuenda Bukoba, tumechelewa kukata tiketi, safari imekuja saa 8 usiku. Saa 8 usiku hiyo tumetoka, tuko watatu. Tumefika pale tiketi zimejaa. Mwezi wa 12 watu wanasafiri, tiketi zimejaa. Tiketi zimejaa. Subhanallah. Nafsi yangu inaniambia hapana, usirudi nyumbani. Usirudi nyumbani.